Hii ni hafla fupi ya makabidhiano ya gari aina ya Noah yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 10 kwa ajili ya maimamu wa misikiti mbalimbali ya mkoa wa Mbeya. Msaada huo wa gari kwa ajili ya maimamu wa mkoa wa Mbeya ni ahadi kwa baadhi ya waumini wa Kiislamu waliotoa wakati wa swala ya Eid al-Hajj kwa maimamu ili kuwarahisishia kutoa huduma kwa Waislamu. Baadhi ya waumini wa Kiislamu waliohudhuria ibada hiyo mwaka jana katika uwanja wa kumbukumbu wa Sokoine jijini Mbeya walitoa ahadi ya kuchangia ili kipatikane chombo cha usafiri kuwasaidia viongozi hao wa Kiislamu. Wakizungumza mara baada ya makabidhiano hayo, viongozi hao wa Kiislamu walikuwa na haya ya kusema.
Sasa jukumu liko kwetu sisi, kwa sababu hakuna jambo kubwa kama kutunza amana. Sasa amana iko kwenye mikono yetu. Kweli hii gari itatumika kwa mujibu wa maelekezo ambayo tuliomba, au itatumika kwa njia nyingine ambayo sisi tunazijua? Tunamwomba Allah, sisi maimamu tulokabidhiwa amana hii ya gari ifanye kazi ambayo imepangwa ifanywe kazi hiyo. Miongoni mwa da'wa itakuwa ni masuhulia mazito. Gari tunayo, alafu tunaambiwa hapo katikati Waislamu hawajui Uislamu wao.
Tuwashukuru wote wale ambao wamefanikisha zoezi hili ambalo tuliliomba kwa waumini na leo hii tunakabidhiwa gari. Alhamdulillah rabbil alamin. Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri na Mwenyezi Mungu awalipe malipo yanayostahiki kwa kile ambacho wamekifanya. Mwenyezi Mungu awaondoshee mitihani katika shughuli zao. Mwenyezi Mungu awajalie kila kheri katika shughuli zao. Pale ambapo wametoa, basi Mwenyezi Mungu awazaidishie zaidi ya kile ambacho wamekitoa. Na pia ni ahidi ya kwamba gari hii tutaitumia vile ambavyo tumekusudia.
Alhamdulillah, tunashukuru tumefanikisha kupata usafiri kwa ajili ya Umoja wa Maimamu, kwa ajili ya harakati za Uislamu, kwa ajili ya kuangalia ahwalul muslimina. Tutatumia kwa ajili ya kutembelea kila wilaya kuangalia vipi wenzetu Waislamu wako katika hali gani, wana changamoto gani, na pia gari hii tutaitumia kwa ajili ya da'wa, kulingania dini pamoja na mambo mengine mbalimbali katika Uislamu.
Kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa wadau kuweza kutusaidia kutupatia chombo kama hiki. Najua kwa kweli katika matatizo yote yanayohusiana mambo ya maimamu na mambo mengine ya Waislamu yanatusaidia katika kutekeleza shughuli hizi kwa wepesi zaidi. Kwa hiyo nafikiri zile changamoto ambazo zilikuwa tukabili kuhusu masuala ya usafiri, kutokana na hiki chombo kupatikana kwake kitatusaidia mambo mengi sana katika kutekeleza mambo mengi kuhusu masuala ya dini.
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Kwa kweli tutakitumia katika hali ambayo inastahili kutumika katika dini yetu tukufu ya Kiislamu.
Tunaahidi tu kwamba sisi kama maimamu tumefurahishwa sana na jambo hili ambalo waliofanya ni wenzetu, na sasa hivi bila shaka kwamba katika zile sehemu ambazo zilikuwa ugumu wa kufika, ule ugumu utakuwa umetoka.
Wake kwa niaba ya waumini waliojitolea kuchangia kupatikana kwa gari hiyo, Ustadh Nahdil Mohamed amesema kuwa msaada huo ni ahadi iliyotimizwa na waumini waliojitolea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Tulikubaliana wadau baadhi wetu kama tutafanikisha hili swala ambalo umoja wa maimamu walituletea sisi kwetu kwamba wanahitaji gari kwa ajili ya mambo yao harakati za dini. Basi tukajitahidi tukafanikisha hili swala. Leo imekuwa ndo siku yenyewe ambayo tunawakabidhi hili gari kwa kama vile wao walivyotuomba kwa ajili ya madhumuni ambayo waliiomba.
Kutoka hapa jijini Mbeya, mimi ni Rashidi Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.